Kaja THT, nakwambia ukweli, hata kama anasikia saizi anakuwa anaelewa. Mimi ndio nilimwambia mic inashikwaje.
Yaani wewe ndio ulimfundisha Diamond kushika mic.
Mic ya Diamond, unaona mic ilivyo? Huku juu huku kwenye kichwa cha mic kama cha uimbaji kabisa, na kuna huu mkonga ambao umeshuka. Mwimbaji wa live ukimkuta yoyote duniani amebana hiki kichwa hivi na ni mwimbaji kama mimi, huyo bado hajapita, hajajua maana live.
Okay.
Sasa Diamond ile ni hip hop. Hip hop kwa sababu ataka ule
Yeah. Yes.
umeelewa? Lazima ubane ili ubalance sauti na punch. Unapokuwa unaenda kuimba live, mwimbaji mwenye soft au mwimbaji yoyote anaenda kuimba live, lazima kuna ushikaji wa hii mic. Kuna kidole hiki kigumu. Yaani labda nitakuja kutoa nini somo siku moja kwenye Instagram yangu.
Somo. Yeah. Yeah. Yeah.
Sawa? Nitakuja kutoa somo jinsi ya kushika mic.
Yeah.
Na hii hata kama wapo wale wakubwa zangu ambao wamenipita kiumri, kiuimbaji wanajua.
Yeah.
Diamond nilimwambiaga mic inashikwa hivi, na ndo mpaka leo nafanya research sana, namwangalia. Yuko Diamond ukimwambia kitu leo hakiachi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mpaka Diamond anashikaga mic, ndio maana ukutaga mtu akisemaga Diamond hawezi kuimba live, mimi namuulizaga, namuangaliaga alojaji hiyo comment, labda hicho kitu labda hicho alichokiandika, yeye anajua kuimba nini. Kwa hiyo tusibaki kwenye ushikaji, kwenye namjua, kwenye namuona, baki kwenye naelewa.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwa hiyo kusemaga hajui kuimba live, tutakuja kuuliza maswali tutashindwa kujibu. Live inaimbaje?
Hawa wajuzi wa mambo wa mtandaoni, mtandao na mambo kakali.
Nani anajua mtandaoni? Anitajie mmoja mtandaoni ambaye ni professional music.
Yaani ili mradi tu akutoe kwenye mstari.
Kwani vitu vya kawaida tu.
Yeah.
Kwa hiyo lazima wewe pia uwe na akili kwamba ndio maana Diamond hajibugi, anajua kabisa kuna kitu kinaendelea, kuna hivi.
Yeah. Yo. True say.
Kwa lakini Diamond kuimba live anaweza mzee.
Yeah.